Linatushangaza sana, hawajawahi hata siku moja tangu wazaliwe wakuwe, ndio hili linashangaza sana. Tulipo hapa tunashangaa, mtu na mdogo hatujawahi, tunashangaa sana. Na hawana baba yao, baba yake alifariki, lakini hili linatushangaza tulipo hapa, hatujawahi tukio kwamba tuone kama hili. Eba. Ndio hili tunashangaa wote, tuko na majozi, majozi makubwa sana, ni pengo kubwa sana tuliolipata hapa kijijini chetu Mandanji, lakini hatujawahi, ndio hili lililotokea. Wengine wa vijana tunasema jamani, msirudi usiku, ila muwage mnarudi mapema, uwe mkulima wa jembe, tafuta hela. Ugomvi hautakiwi hata siku moja.
Kijana aliyefariki anaitwa Ndele Jamson Mwananginga, ambaye yeye aliamshwa, alipigiwa simu kwamba kaka yako analeta vurugu huko kwenye grocery usiku. Kwa hiyo alivyoamka alifika eneo la tukio na alimkuta kweli kaka yake analeta vurugu pale. Kwa hiyo wakasaidiana katika kumshika, akasema huyu mimi naweza kumudu niende naye nyumbani. Katika kumbeba akawa ametoka naye nje, kumbe bila kujua kwamba yule kijana kaka yake alikuwa ana kisu mfukoni. Alichomoa kisu na kumchoma eneo la kwenye nani upande wa kushoto si wa nani, akamshusha akachoma. Yule kijana akaanguka chini. Kwa alivyoanguka chini akasema basi blaza, umefanikiwa kuniua. Baada ya kusema hivyo, wale waliokuwepo pale wakapiga akili kwamba basi huyu tumwaishe hospitali kwa kutumia bodaboda. Kwa hiyo walichukua bodaboda kumpeleka hospitali, lakini naye aling'ang'ania kwamba lazima na mimi niende hospitali yetu ya Igawilo ya jirani. Baada ya kufika hospitali, alivyoendelea kutibiwa, hatimaye kutokana alikuwa amemwaga damu nyingi pale sehemu aliyokuwa ameangukia, hatimaye alipoteza maisha. Na yule kijana akaanza, alivyoona kupata akili kawa ameshapata fahamu kwamba ndugu yake amesha nani, akawa ametoka anaanza kukimbia. Kwa hiyo walifanikiwa kwenda kumkamata na mpaka sasa hivi yuko kituo cha polisi kile cha Uyole. Kwa hiyo kwa kifupi ndio iko hivyo. Polisi walishafika na kufanya majukumu yao ya kiupelelezi. Askari wa kipolisi, sisi tunatumia kanda ya Mbalizi, alifika hapa na kufanya upelelezi wao. Walivyomaliza walienda kwenye nani hospitali ya Igawilo, nako walimaliza kwa taratibu za udaktari ili kuthibitisha ni kweli alikufa kwa sababu ya kuwekewa kwa kuchomwa kisu au namna gani. Kwa hiyo ndio hapa tupo kwenye maombolezo ya kawaida, ila ni simanzi kubwa kwa kweli, wamekatisha uhai wa kijana ambaye bado alikuwa anategemewa na familia na hata kwenye shughuli zingine za kimaendeleo.
Hili tukio limetugusa kwa sababu huyu aliyeondoka alikuwa ni kijana mchapakazi, mwaminifu, mtiifu. Kwa maana hiyo limetugusa sana sisi kama wanafamilia, kwa sababu kama ni kazi alikuwa anaweza kumsaidia hata mama kwenye kazi zake. Wakati wote alikuwa anashirikiana na mzazi wake kwenye shida na raha, na ndio maana nasema limetugusa sana.
Kwa kweli alikuwa ni kijana ambaye tulitamani tuendelee kuishi naye, lakini ghafla tumepokea taarifa ya kwamba amefariki. Kulikuwa na ugomvi ambao ulikuwa umetokea, lakini katika purukushani ilipopelekea kifo chake, sisi tukawa tumeiachia serikali kuendelea na utaratibu wake kama ilivyo kawaida. Ripoti zikafika katika kituo cha polisi Uyole, taratibu zote zikafanyika, mwili ukachukuliwa na kupelekwa pale hospitali ya wilaya ya Igawilo, ndipo ulipohifadhiwa mpaka sasa hivi.